Msikilizaji wetu, redio ya kijanja vile ya kibabe vile, natumai The College, na nimekujuza tu kama leo muda kama huyu wa saa 12 pande hizi za jioni jioni usiku tutakuwa na mgeni wetu rasmi kupitia The College vile. Natumai mgeni wetu tayari alishaingia kwenye studio yetu ya Black FM, Black Media, YouTube, Facebook, Instagram vile. Msikilizaji wetu, natumai mgeni wetu tumkaribishe ili na wenye wasikilizaji tayari walishasikia ngoma hii Ikirato.
Na ni ngoma Ikirato ni ngoma ya nani huyo? Watatambua punde tu. Ikirato na ni ngoma ambayo kwa katika siku hizi hata ukitangulia kipindi ilivyoanza ni ngoma ambayo ilishitua watu na hata hivi watu huwa wanaiomba pitia vipindi tofauti ambavyo vinasikika hapa Radio Black FM. Na bila kukawa ema bila
Hatuchelewi basi.
ndio kwa
Yaani bila kuchelewa bila nini, ili tumkaribishe basi mgeni wetu. Lakini mgeni wetu unaweza kutuanzia hata na kapela kidogo kutupatia ladha ya kupitia The College vile, ili wasikilizaji wetu wa kijanja wa kibabe wanatusikia kupitia Black Media, Instagram, Facebook, wanatuona live bila chenga yoyote. Tupatie basi ladha kapela ili wapate sauti yako rasmi live.
Yep. Asante. Oh, hii kirato.
Aha, yenye unajisikia.
Wow. Ah, acha tupige hii tu.
Naam.
Sawa.
Sawa.
Baby, oh yeah. Nigiki wamaye, sweetie, oh yeah. Ongeri birungo, oh, yo, thanks. Yeah.
Mnamsikia sasa, si mwingine. Na tukiendelea hapo hapo pitia kapela ambayo namaliza kutusikilizisha ama kutupatia, tunaendelea sasa.
Ndio.
Unaweza ukajitambulisha ili kiupana vile wasikilizaji wa Black FM na kupitia Black Media wajue nani ndani ya studio, na wachasikiliza sauti yako, lakini jitambulishe kwa kirefu vile.
Okay, mi naitwa Freema Boy, mwanamuziki hapa nchini. Nafurahi sana kwanza leo kama niko hapa. Nafurahi sana. Ni redio ambayo tunaipenda, imekuja kwa muda wake. Bo, nikifikiri wako wanatusikia watapata utamu baadaye.
Ndio.
Yeah.
Aha. Bi Freema, yani Freema Boy vile.
Ndio. Yes.
Wakikuita hivyo hata hiyo inakuwa poa zaidi. Freema Boy wengi wanakuzoea, unakujaga na kasi vile, kasi ya nguvu vile, lakini siku zilizopita vile umekuwa umepooza.
Ndio. Ndio.
Na hivi mwezi uliopita umekuwa umekuja na kitu, nyuma ya hapo na hivi tena unakuja na kitu kingine.
Ndio.
Na ngoma yako natumai ina siku 4 tu imeachiliwa, na tuisikiliza na kwa ngoma yake inaitwa Lolo vile.
Ndio. Ndio. No kubura je no sara norira nowera baby uruwanje mutima undi mu maraso Baju, you my queen, my love, I love you baby.
Vibe ya leo basi.
You my queen, my love, I love you baby. Yes. Lo, lo, lo. Lo, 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 lo. Lo, lo, lo. Love you, love you. Lo, lo, lo. Lo, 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 lo. Lo, lo, lo. Love you, love you. You the one, you kill me, baby. You make me feel crazy every day me together with you. Yep. Thanks.
Natumai ulishasikiliza hiyo kapela ya Lolo vile, ushasikiliza ngoma yake ina siku 4 imeachiliwa na hapa natumai ndio tumeanza kuiliza.
Aha.
Ndio.
Yaani umetuachia Black FM.
Ndio kabisa. Yani hii nyimbo ndio media ya kwanza naanza hapa.
Unaanza na Black FM.
Ndio.
From tuseme Freema Boy.
Yes.
Na ndio tukiingia tukianza kuchambua ngoma yenyewe, Freema Boy, ni ujumbe gani ema message ambayo ulitarajia kufikishia umma?
Ndio.
Yani hii nyimbo ni nyimbo ya romantic.
Ndio. Mhm.
Ni SMS kwa wapenda nao,
Mhm.
Ndio.
SMS kwa watu ambao wako na stress.
Mhm.
Yani nyimbo ya mapenzi tu, ukisikia kuna mamelodi moja hivi ya zamani unaweza ukapenda.
Mhm.
Yani hata kama una stress fulani ya
Mm. Mhm.
Na
Mm.
inaisha.
kwa nini umeichukua ukaitia katika huyo mduara au maneno vile ya mapenzi?
Ya mapenzi kwa sasa ndio iko kwa hii muda yapo yanaliza watu, watu wanaachika, watu wanaacha unyumba.
Mhm. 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 Mhm.
Yani tunafaa tunatia nyimbo za kuwa hata ukiwa ndani unasikia ni nyimbo inakupatia vibe nzuri.
Mhm.
Naam. Na hii nyimbo umeitoa huko ndani ya management au we mwenyewe unajihukumu?
Ya mimi na jukumu, mimi ni mpambanaji sana. Nimepambana yani miaka mingi inatumika.
Naam.
Kama unasikia Freema Boy leo unamuona hapa na anafanya muziki na iko nafanya hapa mpaka leo hivi kipindi niko hapa ni kwa
Ndio.
Mhm.
nguvu zangu.
Ndio.
Mm.
Acha nimshukuru Mungu anazidi kunibariki. Management zipo, lakini unakutana tunashindana.
Ndio.
Mm.
Unakutana unaweza kufanya mkataba kufanya nyimbo moja ama miwili kwa mwaka,
Mm.
Ndio.
unapotea.
Ndio.
Mm. Freema Boy, mpambanaji, ndilo neno ambalo amaliza, yeye anasema mimi ni
Yaani yeye ni mpambanaje.
Sana.
mpambanaji, mimi natumika kivyangu na nahakikisha nifike kwenye lengo langu.
Ndio.
Freema Boy, tukianzia tangu unaanzia music na hadi umefika leo.
Ndio.
Na kipindi ulipoanza music, ulikuwa na malengo fulani ambayo ulikuwa unalenga kufikia. Je, malengo yako tayari yameshafika ema ungali njiani?
Bo, malengo yangu bado kabisa.
Mm.
Mimi nahitajia, nina sehemu nahitajia nifike yenyewe wasanii wote wanataka kufika.
Mm. Mm. Ndipo.
Tutafanya kazi hivi hivi, lakini kikubwa tusha kwanza pata zile connection kubwa.
Mhm. Connection. Mm.
Kama nimefanya nyimbo na Stanish Kirato, zilikuwa ni connection kubwa.
Mhm. Mhm.
Na hii nyimbo yangu Lolo, kuna watu wameipokea vizuri, zinazidi kunipatia tena zile connection.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Sasa kama mimi bado naomba support ya, nina collab nyingi nishafanya na wakubwa zetu hapa, lakini sasa naona tutoe hizi nyimbo bila project inakuwa sio vizuri.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa nakuwa naachia zile single zenye niko nazo, afu tukishakuwa na maplan tumepanga ndio tutaachilia hizi nyimbo kubwa.
Mm. Mm.
Kama hii nyimbo Fatungana hii kunalia hapa ni nyimbo ambayo ni mapiano.
Mm. Mm.
Ndio.
Tulitaka kuonesha watu kama tunajua na sisi mapiano.
Mm.
Tunafanya muziki ule wenyewe wa DJ wanataka kupiga. Sasa tukiona wa DJ wanapiga za Wanaija, tunakuwa tunahitaji na sisi tupige nyimbo kama hizi, yani zinatoka Burundi.
Mm. Mm.
Ya hapo.
Mm. Aha, unaeleza kwamba kunako malengo ambayo ulikuwa unatarajia kufikia bado hujayafikia. Lakini una sehemu ambapo kwa sasa wewe mwenyewe unaweza ukajiamini kwa kusema kwamba umesha fika sehemu fulani.
Ndio.
Umeshakubali kwamba connection unazo, na ni kipi ambacho unatarajia kufanya ili uone umefikiria malengo yako?
Oh, kitu ambacho natarajia sasa kufanya kitu wajue ni Freema. Yaani nifungue hata kampuni zangu ama nifungue vitu ambavyo vitanijengea jina.
Mhm.
Sasa kwa msanii kufika ni vitu vingi nahitajia, lakini tunaomba support watusaidie tu ya
Ndio. Yaani unaomba support ili wakusaidie kama katika makampuni fulani hivyo tofauti.
wanisaidie. Ndio, ndio.
Na huwa tunakuzoea sana, umekuwa katika management ile tuseme wale wakongomani.
Ndio, ilikuwa ni management ilikuwa inaitwa DTH Company.
Aha.
Waliwahi kunisajili, walikuwa
Ndio.
Mm.
na vitu vyao vingi sana huko Kongo.
Lakini sasa nikaona mimi niko nakia kama hata msanii hapa Burundi.
Mm.
Nikaona mikataba.
Mm.
Tulikuwa wasanii kama watatu wa
Ndio.
Mhm.
huko na hapa Burundi kwa ni mimi, mwingine Tanzania.
Mm.
Ndio.
Mm.
Wakanisaini wakasema kwamba nitakuwa nafanya kazi mbili kwa
Ndio.
Mm.
mwaka.
Mm.
Nikaona kama hizo zitanirudisha. Mimi ni mtu napenda kazi.
Ndio.
Mm.
Nikamwambia simuongeze kazi ziwe 4 kwa mwaka.
Mhm.
Ndio.
Wakakataa, nikaacha.
Mm.
Kwa sababu niliona kwamba kuna vitu vitapoteza.
Mm.
Nyimbo mbili kwa mwaka ni mbali.
Ndio.
Ndio.
Na ukisema kwamba huwa wasanii wengi wakiingia kwenye management huwa wanapoteza kazi zao zinapotea, ema na hata wenyewe inatokea kupotea. Ni hilo linasababishwa na nini?
Inatokea kwa nini?
Eh, mhm, mhm.
Management ziko hapa ni nyingi. Kama unaona wasanii wanatoboa leo, ni wale wenye wanashikwa.
Ndio. Mm. Na imeshaonekana kwamba msanii akiingia kwenye management humu humu nchini huwa wengi wanapotea.
Ndio. Ndio.
Je, ni uvivu wa kufanya kazi ema ni mikataba ambayo huwa inawazuia kufanya kazi zao vilivyo?
Sio mikataba ama sio nini.
Ndio. Mm.
Management haijipangi.
Mm.
Msanii hawezi sorry, na
Ndio.
Hamna shida.
msanii hawezi kupotea.
Ndio.
Yaani management inakuwa haijaweza budget. Inataka kumfanya msanii mkubwa lakini wapi? Sasa unakutana msanii anatumika sana, mwisho anaanguka.
Mm. Mm. Mm.
Management unaokisha kwa management, msanii anapasha kwanza awe ni msanii ambaye ana present.
Mm.
Msanii awe anaishi kwake.
Ndio.
Unasikia? Msanii awe ana shida yote ile anapohitajia ipatikane.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapo nakutana management zetu wanakutia hapo kama kampuni.
Mm.
Wanakutia humo, wakwambia utaimba muziki, kesho utatoka.
Mhm. Mm.
Tukitaka hatuna franga tutakulipia nani moto uende. Unakutana sasa hawana zile nguvu.
Mm. Mm.
Hapa management tunaweza tukasema kama Bantu Boy inajaribu mpaka leo tunaona ilijaribu na ikapandisha wasanii.
Mhm. Mm.
Ya, sasa zingine management sijaona hapo.
Mm.
Nagusia hapo hapo Freema Boy.
Ndio.
Huwa mara nyingi wenye management wanapiga kelele usikana na mwe wasanii. Wanaweza management akakuchukua akakutolea nyimbo karibuni ngapi, mnatumika naye miaka miwili mitatu, alafu we unapata kontra ya sehemu tuseme kama vile Smart leo hivyo, alafu we unamtapeli, unaenda kuchukua hizo pesa unafanya nao kwenye kontra, alafu management yako haijui. Na kipindi management yako inakuwa imekujulia kuhusiana na nyumba, chakula, kivazi, nini, kama vile hata gari ya kutembelea. Hicho kitu huwa wengi wanapiga kelele wa management, huwa wasanii wanapenda kuwatapeli hicho kitu, wanaingia kwenye gharama nyingi, nyimbo na kadhalika.
Asante. Ndio, unajua kwa nini? Usikamati management sana.
Ndio.
Ndio.
Mikataba inashindana.
Mm.
Kuna mikataba inaweza kuomba wao wasimamie kazi zao, kila kitu chao.
Mm. Mm.
Wao ni kutoa nyimbo na wapatia wao, ndio wanafanya hivyo. Hiyo ni mkataba mkubwa sana.
Ndio.
Sasa kuna msanii unamwachia chani yake, afu unakuwa manager wake.
Mm. Mm.
Iko tofauti na hiyo. Sasa mimi naweza kufanya vyangu, mkinizingua natoka kwa sababu niko na YouTube yangu.
Mm. Ndio.
Ndio.
Haiko kwa mikono yenu. Unakutana sasa msanii hajakuwa kwenye ile management vizuri. Sasa ukiangalia zingine management, fata Wasafi, fata zingine ziko na mikataba na wasanii wao.
Mm. Mm.
Ukitoka pale hautaimbaga tena mpaka miaka yao ishe.
Mm. Ndio, ndio.
Yeah.
Freema Boy, tukikuwa tukikakatia hapo hapo kwa katika management, kuongelea management, kipi kinakosekana ema ifanyike nini ili management ambazo huwa zinajitokeza hapa na hapa hapa nchini ziweze kukaza na ziweze kutimiza mikataba ambayo huwa wanasikilizana na wasanii?
Ndio. Management ziache kudanganya wasanii.
Mhm.
Sisi tunaanza pepesuka sana tukiona East Africa eti management, sema wa Tanzania ndio wametuingiza hiki kitu sana.
Mm.
Management tunasi tufanye hivyo. Hapana, inaomba office.
Mm.
Ndio nimesema kana nimeshima kwa Bantu Boy.
Mhm. Mm.
Bantu Boy inajiweza.
Mm.
Ina office, ina studio.
Mm.
Management kuwa na studio kwanza ya msanii wako, kuwa na radio,
Ndio.
Mhm.
inapashwa kwanza muona radio, inapashwa muona kila kitu kenye kinahitajia msanii wenu kitampushi.
Mm. Mm.
Awe na watangazaji, awe na photo mpiga picha wake au anatembea na timu.
Mm. Eh. Mm.
Hapa kwetu ni kitu kigumu sana.
Ndio.
Msanii wako anapasha akuwe natembelea gari, mnamjenga ili mumfanyishe biashara.
Mhm. Mm.
Sasa hapo nakutana mimi nasema nina management, sina pa kumpeleka. Mimi mwenyewe manager naomba huku msaada, mnisaidie msanii wangu afanye kipindi hapa.
Mm.
Inakuwa sio hivyo. Sasa tuache kujitia muvingi. Ndio unaona kama pale wakina Empire zimetoa wa Best Life, hawana ile uwezo wa
Mm. Ndio. Mm.
Ndio.
Mm.
kumiliki wale.
Mm.
Walikuwa na ule uwezo wa kuwapush kwa sababu walikuwa na director alikuwa anawafanyia video bure.
Ndio. Mm.
Sasa unakutana sasa wanakosa sasa ule uwezo. Unaona kumlea msanii anakuwa mkubwa, atakomba vingi.
Mm.
Kuna nafasi utakuwa unaona anatajiwa kwenda na gari.
Ndio. Ndio.
Na tena myo lebo wewe ni msanii tena. Unahitaji sasa unataka tena umiliki wengine na hujafika sehemu.
Mm. Umiliki na mm.
Sasa hapa sisi tuache kujidanganyishia.
Ndio.
Tujipange.
Ndio.
Wasanii vipaji viko, wasanii wanapotea sana hivyo.
Mm. Ndio.
Kuna wengine wasanii wanafanya vizuri walipotea.
Mm.
Ndio.
Hapa hapo walikuja wakapotea. Hawakupotea japo support na wakujua walifanya hiti ama walifanya muziki wako nalenga nini.
Mhm. Ndio.
Kuna kufanya kitu unalenga. Kuna mtu anaweza kukuchukia, asikuplay, anakuchukia tu.
Mm. Mm.
Lakini unaweza kufanya kitu kizuri kikaenda chonyewe.
Ndio. Mm.
Lakini sasa tunaomba management ziko sasa hapa Burundi.
Ndio. Mhm.
Ukitaka kuwa kwenye management nzuri mpaka uwe na watu wa diaspora.
Ndio.
Lakini hapa kwetu kwa
Mhm.
Eh.
Mm.
sababu gani tunalilia management?
Mm.
Ndio.
Siku wabosi hapa au wabosi wakubwa tuko nao
Mhm.
Mm.
Ndio.
nchini
Eh.
Ndio.
ama kampuni zitasema sisi tu kama Smart ama Limitel ama nini, inasema tunamkamata msanii fulani pale, tayari unakuwa biliona.
Ndio. Mhm. Ndio. Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Wale wako na uwezo wa kichota, kama ni kolabo na Wadovido, kama ni kolabo ya wapi utaenda.
Utaenda.
Mm.
Sasa hapo unakutana msanii kwa management anashindwa atafanya kolabo na msanii wa hapa nchini, wewe unamfanyisha tu nyimbo zake nyimbo zake. Sasa naisha toboa. Sasa tuache kujidanganyishia, management ni za jina zipo, lakini kuna moja tu nchini
Mm. Ndio. Mm.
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 hapa.
Mm.
Haya, studio ipo Freema Boy ndani ya mjengo, ndani ya Black FM. Freema Boy, tukiendelea na maswali kuhusikana na mziki wako, ni mbinu gani ambazo unazitumia kwa kutunga mashairi yako?
Ndio. Oh, asante.
Ndio.
Unajua mimi sometime hii nyimbo Lolo nimeikaa kasema mimi nilikuwa nikienda tembea club naona miziki ya Burundi hawaipigi.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Naam.
Naambia sasa wa DJ wetu wanataka nini?
Mhm.
Wanapenda nini? Muziki ni mzuri sana Burundi.
Ndio.
Unakutana wanapiga hata mapiano za ingine nchi.
Mm.
Kwetu wanaacha.
Ila za kwetu wana mhm.
Sasa sikia hii nyimbo yangu inaitwa Fatumani.
Ndio.
Mm.
Ukisikia hii mapiano, usikie uandishi jinsi umeandikwa.
Ndio.
Ndio.
Utasikia sasa, niambie nyimbo. Kama uko DJ una mix, unaweza mix na nyingine ukasikia kama zinaingiana. Yaani unakutana ni muziki mkubwa unaupandisha unaupatisha.
Zinaingiana, ndio.
Hata hapa tunakuaga na wageni kutoka nchi jirani.
Ndio.
Ndio.
Lakini ukiingia club, wakifika maklabu wanasikia muziki za kwao ndio zinapigwa hapa.
Mm.
Kama hivi muziki ya Wanyarwanda tu sasa mwenyewe tutawala Burundi.
Mhm.
Ndio.
Muziki ya Watanzania njoo sisemi njoo kwao.
Mhm.
Sasa unakutana sasa ukiitisha Mtanzania hapa unampatia laki, unampatia
Mamilioni.
Mamilioni.
Eh.
laki na nusu ya milioni.
Mm.
Mhm.
Msanii wa Burundi unampatia milioni 2. Afu unampatia milioni 1 kwa matusi.
Mm.
Sawa? Sasa hesabia jua nini?
Ndio.
Ma
Mm.
Aha.
DJs wetu
Mhm.
Naam.
hawajajua. Mimi nafuata TV, fata Canal Plus ama
Naam.
Ndio.
mfate Master Times.
Ndio.
Ndio.
Ingia masheni za Afrika.
Mm.
Kuna sheni inaitwa BBM.
BBM, ndio.
BBM.
Unaiona ile?
Ehe.
Ndio.
Ni wa Cote d'Ivoire.
Mm.
Wanapiga ni muziki ya Wafaransa tu.
Mm.
Wanapiga ni muziki wa France, Congo kwao.
Mhm. Na mhm.
Maana wenye wanaimba Kifaransa tu.
Na kwao. Ndio. Eh.
Fata Nigeria, inapiga muziki professional.
Ndio.
Maana wakwao sana.
Mm.
Ikipitisha ni 2 3 akina hapa kufuata TV za Burundi kuna ma TV, acha nisiseme majina.
Mhm.
Mhm.
Imagine kama Imagazine, imagine kama inaitwa Ingoma.
Ngoma.
Mm.
Wanapiga Rwanda mwanzo mpaka mwisho.
Mhm.
Mhm.
Sawa?
Ndio.
Twende kuzima Sanganiro.
Radio ya nyumbani inapiga miziki za nje, Diamond na Tanzania wapi na wapi. Sasa lakini sasa mimi natoa nyimbo yangu, nahitaji support
Ndio.
Ndio.
Ah.
na hadi nakutumia unishei huko
Mhm.
Ndio.
mtangazaji, unatumika kwenye radio, kwenye TV,
Mm.
Eh.
Ndio.
afu nikupatia linki, nikifuata TV naona unatia Ticha Konde, my God.
Mhm. Mm.
Mm.
Sasa leo hii unataka muziki, unataka Fizzo awe winner aje?
Mhm.
Mhm.
Unataka Fizzo aeneze 1 million views siku gani?
Ndio.
Mhm, ndio.
Unataka Freema aeneze 1 million siku gani? Lakini wakati wafanya biashara hapa,
Mhm.
Ndio.
ukimwambia na msanii wangu Freema Boy, atasema nani?
Ndio.
Kwa
Mm.
Simjui.
sababu gani? Hauni play.
Yeah.
Ndio.
Akikaa mgari wala kwa anatembeza gari yake akifungua FM muziki ya nje.
Mm.
Sasa tujirudie ndani. Sisi ndio tunaua muziki yetu.
Yetu.
Unakutana na taxi velo, yuko unafuata muziki, anakuimbia muziki wa Diamond mwanzo mpaka mwisho.
Mm. Ni ila wa Freema Boy.
Ajui.
Haujui. Na mimi lakini atasikia siku nitakufa yeye afu muririmbyi.
Mm.
Mm.
Njoo wanasema habari zangu.
Ndio.
Mm.
Sasa tupende kazi zetu.
Mhm. Vya kwetu.
Tupende muziki wa kwetu. Hizi radio Black FM
Ndio. Ndio.
Mm.
ya Jehageze imekuja kwa muda wayo,
Mhm. Ndio.
Naam.
itu support.
Ndio.
Sisi kilio chetu ni kile kile.
Mm.
Mm.
Muziki wetu upigwe, usonge mbele.
Usonge mbele.
Afu uone unakutana journalist anafanya deba
Ndio.
Mhm.
usiku kwa kipindi chake kwa nakutangazia maisha ya Bruce Melodie.
Mhm.
Mhm.
Afu unashindwa kusema maisha ya Yoya Jamali, ya Freema Boy, alianza hivi, leo iko hivi, ama akasema maisha ya Estanishe, njoo hivyo.
Ya Freema Boy. Ehe. Ehe. Mm.
Sasa tujue kujibrand kwa wetu. Fata, sorry, mtanisamee leo nataka niongee ukweli.
Ndio.
Umeongea.
Kuwa huru.
Fata ma TV za Tanzania,
Ndio.
Ndio.
vipindi kama uko YouTube, uangalie habari zao.
Mm. Mhm.
Mhm.
Msanii hata kifaka kitu kadogo wanatangaza.
Mhm.
Wewe fanya base hapa Burundi hawatakusema.
Unajua hapo hapo nikugusie Freema Boy, eh?
Ndio.
Ila ujue kila siku sisi watangazaji tunazungumza, mwe mnalala.
Ndio.
Niulize kwa nini unakutana msanii anaikaa kimya hata miezi 5, afanye hata base, afanye kitu basi matokeo vile, hauna nyimbo yenyewe unatoa kama vile tuseme Mr Champagne anaikaa kimya, lakini unaona anatoka kwenye Instagram na terme fulani vile, unaona watu wanaichukulia watu.
Ndio. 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 Wow.